Idraku shay'i ala ma huwa bihi fil waqi'i. Natoa definition fupi ziendane na hali zetu. Tumesema akili huwa alatul idraki, akili ndiyo chombo kinachomfanya mtu kuyaelewa mambo na kuyachanganua. Wakati elimu idraku shay'i ala ma huwa bihi fil waqi'i, ni kukifahamu kitu kwa namna vile kilivyo katika uhalisia wake. Hiyo huko ndiyo kujua. Sasa elimu imegawanyika, tutaitoa tutaileta kwenye dini. Lakini neno elimu ni nini? Idraku shay'i ala ma huwa bihi fil waqi. Ukiulizwa mpira unaujua? Mpira ni nini? Ni kitu ambacho huwa kinadunda dunda. Umeshindwa kueleza. Mtu akimuona chura atasema mpira huo, sababu chura naye anakuja kwa kudunda dunda. Akimuona chura atasema mpira huo, kwa sababu umeshindwa kuelewa mpira ni nini. Kwa hiyo elimu ni kukijua kitu vile kilivyo katika uhalisia wake. Muharrami Mziwanda wamjua? Naam, namjua. Anakaa wapi? Temeke. Kabila gani? Mzigua. Humjui. Unatakiwa umjue vile alivyo katika uhalisia. Muharrami Mziwanda Mdengereko, kwao Rufiji. Ukisema Mzigua, Mpogoro, Mwarabu, sijui umekosa. Kwa hiyo kila kitu unatakiwa ukijue. Sasa tukija katika dini, swala ya Isha unaijua? Ina rakaa ngapi? 4. Ikitokea umekwenda msikitini, imamu kamaliza rakaa moja, wapo rakaa ya pili, wewe unapata tatu. Imamu akitoa salamu ufanye nini? Sikamaliza imamu na wewe unamaliza. Wewe hujui swala, wewe utakuwa swala huijui, maana imekupita rakaa moja, imamu katoa salamu, wewe unatakiwa usimame umalizie rakaa moja ulio ikosa. Kwa unatakiwa uifahamu swala kwa namna vile ilivyo katika uhalisia wake. Ukiifahamu swala vile ilivyo, wewe una elimu ya nini? Ya swala. Ukielewa zaka vile ilivyo, wewe una elimu ya nini? Ya zaka. Ukielewa saumu vile ilivyo, wewe una elimu ya nini? Ya saumu. Billahi alaikum, billahi alaikum. Mara moja aliwahi kuulizwa shekhe, nikiwa katika nchi moja katika nchi ambazo nimewahi kufanya kazi hizi za dini, elimu. Shekhe aliulizwa, na kisa ni wakia, sikazima fuhumu, ni hivi ndikilitokea hivi. Shekhe anauliza, niliandaa chakula yangu kwa ajili ya daku, baada ya tarawehe nikapumzika, niliposhtuka kweupe saa 12, nafanyaje? Sikiliza jibu la shekhe, ndio shekhe huyu. Funga milango na madirisha, teremsha pazia zote. Ukiona kiza kinapatikana kula, ukiona kiza hakipatikani usile. Fatwa umesikia? Ili uone unaruhusiwa kula uruhusiwi, funga milango, zima taa, teremsha pazia. Kiza kiza kipo kidogo, basi we kula, unaruhusiwa. Maana yake huyu shehe elimu ya saumu haijui. Kwa hiyo elimu ni kitu kingine na akili ni kitu kingine. Kwa lugha nyepesi kulingana na muda, akili ndiyo chombo cha kupokea na kutunza elimu. Akili ndiyo chombo cha kupokea na kutunza elimu. Hivi basi Waislamu wanatakiwa wazingatie zaidi elimu, wasizingatie zaidi akili. Mfano, tunachukua sasa elimu na akili tunavichanganya, tunakwenda kwenye dini. Tunachukua vitu viwili, elimu na akili, Tunakwenda kwenye dini. Tatizo ni kwamba ndugu zangu katika imani, walio wengi wanatumia akili kujadili wasichokijua. Kumbe akili inatakiwa ijadili kile ambacho akili imeelewa. Lugha ngumu inawezekana sijaeleweka. Unapotaka kusafirisha akili, ngoja. Neno akili, matumizi ya akili ndani ya Qur'ani limekuja mara 35 kuonesha maisha ya mwanadamu akili itumike sana. Maana yake hata kwenye dini katumie nini? Akili. Nataka kujadili hili, nalijua. Maana yake ukivamia kwenda kujadili usilolijua, maana yake huna matumizi mazuri ya nini? Ya akili. Unakwenda kuingia kwenye mambo usiyoyajua. Akili iingie kwenye jambo ambalo ulisoma, ulilisikiliza, ukalielewa. Sasa unakwenda kufanya uchambuzi, unapata kitu nilichokitaja, atadhakur, atafakkur, atadabbur. Qur'ani inataka tadhakur, yani kutake lesson kutoka kwa wengine. Unachukua somo, unatumia akili. Kwani huyu kafika hapa alipofika, kafika fikaje? Katika nyanja mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, kielimu na kadhalika. Kwani hapa alipofika kafikaje? Unakwenda unatumia nini? Akili kutafuta namna gani kafika. Lakini geuza upande wa pili, kwa nini huyu bwana kafeli? Kafeli feli vipi, ili na mimi nisije nikafeli kama alivyofeli. Tadhakur, unachukua somo kupitia katika yale ambayo kayapata mwingine, ima ni hasi ama chanya. Hii inaitwa tadhakur. Unajifundisha kupitia maisha ya mwingine. Qur'ani inataka tadhakur, lakini Qur'ani inataka tafakur. Tafakur ni kufikiri, na hapa muda hautoshi, ni vitu viwili tofauti. Kuna kufikiri na kuwaza. Tulio wengi huwa tunawaza, hatufikiri, na mwisho wa kuwaza vidonda vya tumbo na sukari, presha na kadhalika. Kinachotakiwa ni kufikiri. Ukifikiri unakwenda kupata majibu, ukiwaza unajikatia tamaa. Kwa Mpemba unadaiwa, kwa Muhindi unadaiwa, kwa Mwarabu unadaiwa, Finka unadaiwa, Pride unadaiwa, na sijui nalipa nini, natafuta kamba naenda kujinyonga. Wewe ulikuwa unawaza. Ukiwa unatafakari vizuri, maana yake unatumia vizuri akili yako, na hii ni nje ya sheria. Unatumia akili kwenye maisha. Sasa nafanyaje kukwamuka? Wengi waliokuwa wanawaza kwenye maisha wamejikatia tamaa kuwini katika maisha. Anasema mpango wa Mungu mimi kuwa maskini, kwa sababu huyu hakutumia akili, hakutadhakar, hakutafakar. Alafu kuna tadabbur. Na tadabbur maana yake sasa, Qur'ani inahitaji watu usafiri zaidi, yani utoke na jibu zaidi ya. Sasa haya mara nyingi watu tunakaa nayo na kuyaeleza darasani, sio katika sura ya kawaida kama hii. Ndugu zangu katika imani, angalia mfano akili na elimu. Mara moja niliwahi kusema, natoa mfano. Mungu alikuwa anazungumzia habari ya kujiandaa watu na kesho yao, kwa maana kiyama. Ukishasoma maneno haya sasa yaamishe, tumia akili, yalete kwenye maisha. Akili sasa ilikwenda kusoma, ilipoelewa ikapata yatokanayo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hapo, enyi waumini, mcheni Mola wenu Allah, na kila mmoja atafakari, asafirishe akili yake, atazame ni kitu gani kakitanguliza cha kwenda kumfaa kesho yake, kwa maana kiyama. Kesho yako umesoma, umeangalia aya imekufundisha habari ya kujiandaa na kufa kwako na kujiandaa kiyama yako. Elimu sasa umetoka baada ya kuelewa ukasema, kwani kesho ni moja tu? Akili sasa, mbona ipo kesho ya duniani? Kwa maana leo mimi ni kijana, kesho yangu mie mtu mzima.
Kwa hiyo usikae ukatafakari ukayaangalia maisha yako ya kiyama tu, kumbe aya hii inakufundisha pia uangalie kesho yako ya duniani. Wazee wakasema fainali uzeeni, kwa lugha za vijana. Usipojipanga na kesho yako ya dunia, lugha za vijana, utamuona Mungu refa anapendelea upande mmoja. Ulipokuwa unafanya kazi unapata pesa, wewe unawaza vimada tu. Sasa umestaafu kazi, kibanda unakwenda kugombana na shemeji yako, unaninyima, mnajidai na hela zenu. Kumbe na wewe ulipata ukujipanga na kesho yako. Akili ikiwa mgando haisafiri, aya hii utabaki nayo wapi? Kwenye habari ya kiyama tu. Wala ufikirii kusafirisha akili yako ukaingia pia kwenye dunia yako. Unatakiwa uiandae dunia yako. Leo kijana ni mfano wa huyu. Leo yeye anaita baba, babu, mjomba, mama, bibi na kadhalika. Anatakiwa ajiandae, itafika wakati ataitwa mume wangu. Ikifika wakati huo maisha yangu yatakuwaje? Najipangaje kujiandaa na safari rasmi ya kwenda kuitwa mume wangu? Hili watu kutojipanga nalo na wazazi kutowaandaa watoto katika hili, matokeo yake tunapata rundo la watu wanaolea midadi. Watu wanaoa kwa midadi tu, kama nishakuwa na mimi nakuaje na mimi nataka na nini, naenda kuoa. Hakujipanga huyu, hakusafirisha akili kwamba baadaye kuna maisha ya ndoa. Ukishaingia kwenye maisha ya ndoa unatakiwa pia hiyo makadamati lighad, usikomae nayo kwenye kiyama tu. Leo mimi mume, kesho nitaitwa baba. Na yakabili vipi maisha yangu nikishakuwa na mtoto ama watoto? Training hii inatakiwa itumiwe mapema kwa wazazi kuandaa nani? Watoto wawe na tabia ya kujiandaa. Lakini acha hiyo, Mungu alikuwa anazungumzia mirathi. Mungu alikuwa anazungumzia mgao wa mirathi. Ikafika mahala akasema, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Aya yenyewe ukiisoma na asili yake inazungumzia mirathi. Sasa elimu ushajua kwamba Mungu anahimiza tuzingatie uadilifu katika mgao wa mirathi, asipunjwe mtu, asinyimwe anayestahiki kupewa, kwa sababu humjui nani atakayekusaidia kesho yako. Baba, usije ukatoa mali zako ukasema namrithisha mwanangu huyu peke yake pasina kuwapa watoto wengine. Inawezekana unayemrundikia mali huyu si atakayekuwa anakukumbuka na kukufanyia dua. Pengine huyu nyumba unazomwachia atafanya dangulo. Yule ambaye unamnyima pengine ndiye atakayekumbuka kukufanyia dua wewe. Kwa hiyo tumia mgao kwa namna alivyogawa Mungu, kwa sababu wazazi wenu ama watoto wenu ninyi hamjui ni nani ambaye atakayewafaa zaidi hapo baadaye. Aya hii inazungumzia nini? Tumesema mirathi. Hiyo ndiyo elimu, hiyo ndiyo sheria. Sasa ichukue akili, baada ya kuisha isoma aya hii, kaitoe iliko, ilete katika maisha. Wewe askari mkuu wa kituo, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, baba zenu ama watoto zenu ninyi hamjui ni yupi katika hao atakayewasaidia zaidi. Basi sio baba na mama, ni maisha kwa ujumla. Usije ukakaa kituoni ukanyanyasa watu kwa cheo chako. Huwezi kujua ukisha staafu unarudi kwenye jamii. Inawezekana yule uliyemnyanyasa ndio atakayekwenda kuwa msaada wako. Kitumie vizuri cheo chako ukijua mbele kuna kustaafu. Wewe mwenye pesa una duka, una. Huwezi jua kwamba pengine baadaye, wimbo mbaya abembelezewi nao mtoto, inawezekana baadaye ukadrop kimaisha. Hebu ishi vizuri na watu. Ikitokea bahati mbaya, la qadar Allah, Mungu asituelekeze huko, ikikutokea bahati mbaya ukadrop kimaisha, na wewe ulikuwa unawanyanyapaa watu, unarudi kwenye jamii, wale uliowanyanyapaa pengine ndio ambao Mungu atawanyanyua, utawaomba wale wale msaada wa kusaidia kodi ya nyumba. Kwa hiyo usije ukawa na akili mgando, akili usafirishi baada ya kujua kile ulichokisoma unabaki pale pale. Mfano wa tatu, Mfano wa tatu, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah hali mkiwa watiifu wanyenyekevu. Swala inahitaji unyenyekevu. Sasa safirisha akili yako. Hivi unyenyekevu swala, mara nyingi tunaswali jamaa, hivi unyenyekevu ni mimi tu? Ukisafirisha akili baada ya kuelewa ibada ya sala inahitaji unyenyekevu, utatafuta doti za unyenyekevu kwako, utatafuta doti za unyenyekevu kwa wale unaoswali nao. Laiti mtu atatumia vizuri akili, hawezi kuja kuswali suruali kavaa nusu mlingoti, haiwezekani, kwa sababu mavazi yake yatamnyima unyenyekevu. Ima yeye mwenyewe atakosa unyenyekevu wa mwili wa mavazi, ima atamsababishia mwingine kuanza kujadili, uvaaji gani huu? Kwa hiyo atamnyima unyenyekevu mtu mwingine kwa sababu kavaa vibaya. Kuna watu wewe unaweza ukaona umekuwa mnyenyekevu, lakini kuna watu unaweza ukawaharibia sala zao. Mfano mbaya kidogo, tuseme taratibu, walio mbali wasijue. Umekuja na jezi lako la Yanga, mwingine yuko nyuma kule anaswali, akinyanyua kumbe anapenda Simba, akisema hawa ipo siku tu na sisi, anakumbuka yale, ipo siku tu na sisi. Kwa hiyo badala ya kusoma Qur'ani anakumbuka zile wabila aksi. Na hawa nao wanaweza akakumbuka zile, si unajua hawa walipata tano, walipata tano, na wale wengine walipata sita. Kwa hiyo sasa inakuwa hakuna swala. Pamoja hiyo ni dunia, lakini tahadhari katika ibada, ebu nenda na mavazi ya kiunyenyekevu. Nguo ya kulalia unavaa kiguo kimebana nde. Kuna visuruali fulani siku hizi labda upake mafuta sijui nini ndio uvue. Utawafanya watu wapoteze unyenyekevu katika sala. Mtu anasoma Maliki yaumiddin, hivi huyu akitaka kuvua anavuaje nguo hii? Iyyaka na'budu wa iyyaka, hii kapewa kanunua mwenyewe, anaongeza aya kwenye swala. Hapa hapahitaji shehe, ukishasomeshwa wakumu lillahi kanitina, we mwenyewe akili yako utasafiri. Hivi mavazi haya mimi siwezi kwenda kuvuruga mambo ya akili yako utasafiri. Makosa yetu tunachukua sheria ambayo hatuijui, tunataka tutumie akili kwenda kujadili kwenye vitu ambavyo hatuvijui. Kumbe akili inakwenda kusafiri na kujadili kwenye kitu ambacho unakijua. Tungekuwa tunaingia kwenye dini kwa matumizi mazuri ya akili na baada ya kuelewa. Mfano hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mfano kunu ibadallahi ikhwana, kunu ibadallahi ikhwana, waja wa Mwenyezi Mungu kuweni ndugu moja. Ushaelewa Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Ukisoma vizuri aya hii umeielewa, sasa chukua akili. Hivi haya marumbano na kutukanana tunakotukanana, hii ndio itakuwa tafsiri ya Mtume, sisi ni ndugu moja. Ukitumia hapo akili huwezi kumtukana Muislamu mwingine, kwa sababu utajua Mtume kakataza watu kumegana, tunatakiwa tuwe kitu hicho. Huku tunakotukanana ndio udugu wa ndugu wanafanya hivi. Wala tadabaru, mfano msidhalilishane, msidharauliane, msipeane mgongo, yani kumdharau mwingine, Muislamu asimdharau mwingine. Lugha za Waislamu wanazopeana kwenye marumbano yao za dharau na wengine matusi juu. Hivi hii tukifanya hivi, kama unatumia akili peke yako, hauhitaji tena aje Profesa Lipumba hapa kutoka chuo kikuu akwambia hapo maana yake. We mwenyewe akili yako tumia. Muislamu kumdharau mwingine unavyoona hii ni sawa sawa, sema. Lakini tuache, muda umenikimbia na kuna maswali na kuna adhana. Na mimi niliwaambia watu mara moja, gari yangu mimi ni ya Kichina kama liazi ya Ukwang'aa, kadiri inapopata moto ndo inakolea. Kwanza ndio kwanza naanza na muda ushaisha. Ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu na wale wazee wetu kwa ujumla, kilio changu mimi Ni kuona Waislamu wanajua wapi wanakwenda. Tutumie vizuri akili, na vijana tunaosoma turidhie kwamba sisi bado ni wanafunzi, tunatakiwa tuendelee kusoma. Tusijiamini kwamba sisi tunajua sana, itakuwa ni shida, kwa sababu hatutumii vizuri kwenye dini akili zetu. Na ile maarakatul jaradi farahun lilghirbani, ni kweli vita ya panzi chereko chereko kwa nani? Kwa kunguru, ni kweli. Kuwa wapinzani na maadui wa Uislamu wanawaogopa Waislamu. Leo inqalabatil umuru ra'san ala aqibi, mambo yamebiduka, kichwa chini miguu juu. Badala ya kuwa wale wanatuogopa sisi, sasa hivi sisi tunawaogopa wao. Sababu yake nini? Kwenye maisha yetu ya kuingia kwenye dini hatukuwa tunatumia vizuri akili, tumewapa wale nafasi ile kuwa yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Sasa hivi sisi kila kitu tunawaogopa wao, tumepoteza shauka yetu. Hebu twendeni kwenye Ramadhani. Mfano Ramadhani, nisikilize vizuri, Kiswahili najua. Ramadhani, twendeni kwenye Ramadhani, tukaikaribishe Ramadhani, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tuje tuiage Ramadhani kama elimu ilivyosema, kama elimu ilivyosema kwamba ilmu wanawachuoni wamehtilafiana kwenye muandamo wa mwezi. Hebu tutumie akili basi, usitafute kulimaliza jambo lenye khilafu, tena imethibiti kwenye ilmu. Kwa akili yako tu ushashiba alkasusi, nitakumaliza hilo. Funga kwa muandamo wa kimataifa, elimu ipo, kuna masala ya ikhtilafu, ni elimu pana sana. Funga kwa muandamo wa nchi yako. Haya ni masala khilafia, na kanuni ya sheria iko wazi, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Lakini jua nafasi yako, akili sasa. We nani? We huna mamlaka ya kutangaza. Si Kiswahili changu kinaeleweka? Hapa napita. Wewe ukiwa kwa mfano unafunga kwa muandamo wa kimataifa, lakini hauna mamlaka kisheria ya kufanyaje? Ya kutangaza. Funga wewe kama wewe. Ikitokea siku ya kiyama unaulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa unatangaza mwezi umeandama, wewe ulikuwa ni nani kwenye nchi yako? Kwa mfano Mungu namjibuni, hebu tuchukulie natoboa siri ya mtihani. Mungu naenda kumjibu, wewe ulikuwa mufti, wewe kadhi, wewe nani? Maneno magumu kidogo, kuna watu hawatonielewa. Lakini nasema wanaotangulia watangulie wako sahihi, wanaochelewa wachelewe wako sahihi. Na kufungua vile vile, wewe ukitangulia kufungua usiende kumuonyesha mwenzio tonge la wali. Haramu siku ya Idi kufunga, unamuonesha mwenzio tonge? Hapana, haya masala khilafia, na ilmu ndivyo inavyo. Tutumieni akili, tusitumie nguvu. Nguvu sawa, na wewe utatangaza, hiyo ni nguvu, lakini sio akili. Akili inatakiwa kwenye masala ya kawaida akili iwe mbele, kwenye masala ya dini akili iwe nyuma ya elimu. Kwenye mambo ya kimaisha akili inatangulia, kwenye mambo ya dini akili inakuwa nyuma ya nini? Ya elimu. Elimu inakaa mbele, akili inaisikiliza elimu inatakaje. Kwa hiyo tusichanganye kwamba kila kitu tuiweke akili mbele, tutafeli, tutafeli. Muda haunitoshi na sijui hapa Isha wanasali saa ngapi na paja adhiniwa. Ni waombeni Waislamu, na sisitiza tu katika kufunga elimu. Kwa nini mwenye elimu unasikia kwa Mungu aya ya 11 surati Al-Mujadila, yarfa'illahu alladhina amanu minkum Walladhina utul ilma sio daraja, darajati, lakini sio kila aliyesoma. Mwenyezi Mungu huwanyanyua wale waliokuwa waumini wa kweli katika nini, lakini wale waliopewa elimu na wakaitumia vizuri akili, amini elimu, wale darajati Mungu anawanyanyua kwa daraja kubwa zaidi. Unadhani kwa nini? Hawa wanatumia vitu vingapi? Viwili. Wasomi wanaonya elimu na akili. Muumini asiyekuwa na elimu atatumia akili peke yake katika imani yake, lakini muumini aliyekuwa na elimu kwenye imani yake anaitumia elimu na akili. Basi tumia vizuri akili yako katika dini, usiendeshwe na makundi haya. Kuna mihemko ya kimakundi inawazoa vijana leo. Mungu ametoa tahadhari, nafunga hapa hapa, ndio nafunga hapa. Mungu ametoa tahadhari, idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihimul asbab. Kumbukeni, izingatieni siku ambayo wale waliokuwa wanafuatwa na watu watakapowakataa wale waliokuwa wanawafuata. Mimi sikujui wewe. Tukifuata mkumbo bila ya kuzingatia matumizi mazuri ya akili, hawa tunawafuata siku ya Kiyama, Qur'ani imethibitisha watakwenda kutukataa. Tumia na wewe akili yako. Wazee wanasema akili ya kupewa changanya na zako. Waqala alladhina tabu law anna lana karratan latabarra'na minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasarat. Itafika wakati wale ambao waliokataliwa walikuwa wakiwafuata wale watasema, sikia, kama na sisi tungepata nafasi hawa mashehe hawa waliokuwa wakituburuza na sisi tutawakataa hawa, lakini muda ushakwenda, it's too late. Tumia akili. Muislamu usikubali kuingia katika mkumbo wa kutukanana Waislamu kwa Waislamu. Muislamu usikubali kuingizwa katika mkenge wa kuishi makundi makundi. Muislamu usiingie katika mkenge wa kuwachukia Waislamu wengine. Sisi Waislamu sote ni nini? Ni ndugu. Na ndiyo maana unasikia pepo ina daraja 8, kwa sababu tutatofautiana. Kuna watu wataingia klasi A, B na hivi mpaka zinatimia daraja 8. Muda hautoshi, haya ndiyo yangu. Tukatumie vizuri akili, kwa sababu tushajua akili ndiyo chombo cha kufahamu, elimu ndiyo taaluma na ndiyo skani ya maisha. Kwa hiyo tumia elimu yako na akili yako katika kuingia kwenye sheria, na wala usifuate mkumbo, utakuja kulia siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja kivyake. Tumia vizuri akili. Hadha wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.